Yetu baada ya kuona vihatarishi kwa maana ya risk factor, baada ya kuona vipimo gani ambavyo unaweza ukafanya baada ya kupata hizo dalili. Basi leo tutaona sasa, kwa mfano umepata dalili alafu ukaamua kutokwenda hospitali kutokupata matibabu, nini kinaweza kukutokea? Ndio yani kwa kizungu tunaita complication of sexual transmitted infection, kwa maana madhara ambayo mwanaume au mwanamke anaweza akayapata endapo hatopata matibabu baada ya kupata uvamizi wa vimelea vinavyosababisha magonjwa ya zinaa. Tuanze na mwanaume, anaweza akapata changamoto zipi? Cha kwanza kabisa anaweza akapata ugumba, yaani kwa maana umeshindwa kuvitibu vile vimelea ambavyo vinasababisha hayo magonjwa, basi vina uwezo wa kusababishia ugumba kwa maana infertility. Kingine kwa mwanaume inaweza ikamsababishia zile korodani zake kupata maambukizi ya kibakteria. Kwa hiyo hizi korodani zikiharibika ndio sasa unaenda kupata hiyo changamoto ya ugumba kwa maana infertility. Kingine kabisa ambacho mwanaume anaweza akapitia, anaweza akapata kansa. Na hii kansa anaweza akapata kwenye sehemu mbili. Inaweza ikawa kwenye uume wake kabisa, tunasema kwenye hii ngozi ya nje, au inaweza pia akapata hiyo kansa kwenye ngozi yake ya ndani ya uume. Japo hakuna mahusiano sahihi kwamba kansa ya tezi dume inaweza ikasababishwa na hivyo vimelea vya magonjwa ya zinaa. Japo baadhi ya study zinaonyesha pia hivi vimelea vya magonjwa ya zinaa vinaweza vikasababisha hiyo kansa ya tezi dume. Tukienda kwa mwanamke anaweza sasa akapata changamoto zifuatazo endapo hatopata matibabu sahihi na kwa wakati sahihi. Haya matibabu hizo kama nilivyosema complication zinaweza zikawa zifuatazo. Cha kwanza inaweza ikawa ugonjwa wa PID kwa maana tunaoita pelvic inflammatory disease, kwa maana vile via vya uzazi wa mwanamke vinakuwa vimepata hivyo vimelea vya hao wanaosababisha magonjwa ya zinaa. Kingine anaweza akapata changamoto wakati wa ujauzito. Anaweza nikazitaja hizo changamoto akiwa mjamzito. Cha kwanza anaweza akachelewa kujifungua au akawahi kujifungua kabla ya wakati au akajifungua mtoto mdogo au akajifungua mtoto akiwa ameshafariki au tunasema anaweza akapata changamoto ya tunasema kupata maambukizi ya kibakteria kwenye mwili wake kwa maana hiyo sepsis. Au kingine anaweza akamsababishia mtoto akazaliwa na ulemavu. Labda mfano anaweza akazaliwa na kichwa kidogo au mtoto akazaliwa macho yake labda yana matongotongo au mtoto akazaliwa kwenye masikio yanatoka majimaji. Yote hayo ni madhara ya magonjwa ya zinaa, kwamba ulipata dalili ukashindwa kutibia ukabeba ujauzito. Hizo ndio changamoto ambazo mama mjamzito anaweza akazipitia. Cha mwisho kabisa anaweza akapata kansa ya mlango wa kizazi. Kama mnakumbuka tulivyopita kwenye somo letu la saratani ya mlango wa kizazi, tuliona kisababishi kikuu Ambaye alikuwa ni kimelea aina ya kirusi ambaye ni human papilloma virus. Na hapo pia mwanzo niwaambia huyu human papilloma virus anaweza kusababisha hayo magonjwa ya zinaa. Ya basi huyo mwanamke pia anakuwa kwenye hiyo hatari ya kupata hiyo kansa ya mlango wa kizazi. Nashukuru sana kwa kutazama na kupata hii elimu ya magonjwa ya zinaa. Basi tuendelee kuniwaombe muendelee kukaa mkao wa kula kwa ajili ya vipindi vinavyofuata. Asanteni sana, karibuni sana. Pia msisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike.